Na ni matarajio ya Wakenya wengi kupata maisha bora katika mataifa ya kigeni, lakini kwa wengine hatua hii imegeuka kuwa masononeko kama anavyosimulia Elosy Kajira Metha ambaye amerejea kutoka Saudi Arabia. Metha ambaye ni mkazi wa eneo la Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi, anasema kwamba alijaribu kujitoa uhai mara mbili kwa kujizamisha kwenye kidimbwi cha kuogelea nchini Saudia. Sasa Metha anasema kwamba ana furaha amerejea nyumbani. Mkewe gavana wa Tharaka Nithi Margaret Muthomi aliyemkaribisha Metha nyumbani aliahidi kumsaidia kuanza upya maisha. Mwanahabari wetu Zainab Said na kina cha taarifa hii.
Furaha tele, jamaa na marafiki wakijumuika tena na Elosy Kajira Metha aliyekuwa amekwenda kutafuta ajira katika taifa la Saudi Arabia, lakini azma yake ikigeuka kuwa dhiki. Wiki mbili zilizopita, kupitia ujumbe kwenye ukurasa wa Facebook, Elosy alionekana mwenye mawazo tele na mtu aliyekata tamaa maishani. Haya yote yakichangiwa na dhulma alizokuwa akipitia katika taifa hilo la Kiarabu. Anasema aliamua kuvumilia mateso hayo ili kuhakikisha maisha ya watoto wake ni bora.
Siku ya leo ni siku ya furaha sana, sababu at least tumeona msichana wetu amerudi, hata kama amekuwa na tushida pale na pale, sababu mali tulikuwa ako tuliambiwa alikuwa na shida mingi sana, mpaka at one point akaenda kwenye maji na karibu maji imuue.
Baada ya kurejea nyumbani sasa, Elosy anapokea matibabu katika hospitali ya Chuka Level 5 huku serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi ikiahidi kumsaidia kifedha.
It's usually darkest before dawn. So mambo yenyu yanaenda kuwa mzuri. So keep up the hope. Mungu anawapenda na tutafanya hii kazi pamoja.
Elosy anapojiunga na familia yake, simulizi yake ni sawa na Wakenya wengine wengi wanaokwenda kutafuta ajira ughaibuni, hasa katika mataifa ya Kiarabu. Zainab Said, Darubini Wikendi.